Baba, twasema ni asanti kwa sababu ya kutuleta pamoja jioni ya leo. Jina lako litukuzwe na jina lako liinuliwe. Tunapolisikia neno lako usiku wa leo, ninaomba ya kwamba uwe pamoja nasi in Jesus name. Watu wa Mungu waseme amen. Nataka tuangalie spiritual life. Nitaongea habari ya a spiritual life, maisha ya kiroho. Na maisha ya mtu ya kiroho iko na mambo kama matano ambayo ningependa tu yaangalie tu kwa muda mfupi, na ninaomba ya kwamba baada ya kusikiliza message hii you'll be a very powerful man or woman of God. Amen. Sio vizuri kuwa mdhaifu katika mambo ya Mungu, ni vizuri kujua kujitia nguvu katika Bwana. Praise God. Sasa spiritual life iko na hatua, sijui kama nitaziita hatua, lakini iko na mambo kama matano ambayo kila mwanadamu huwa anapitia. Na let's look at Ephesians chapter 2, Waefeso mlango wa pili, na Bwana atabariki maisha yetu katika jina la Yesu. Hallelujah. Amen. Spiritual life, Ephesians chapter number 2. Wacha tusome scriptures. Ukiangalia pale katika Waefeso, so ni hatua tano na nitajaribu kuziongea tu kwa muda wa haraka. Inasema mstari wa kwanza hapo, and you he has quickened, tutafutie translation hizi ya kidogo, who were dead, and you he made alive, who were dead in trespasses and sins. Mstari wa pili, in which you once walked according to the course of this world, according to the prince of the power of the air, the spirit that works in the sons of disobedience, among whom also we all once conducted ourselves in the lust of our flesh, fulfilling the desires of the flesh and of the mind, and were by nature children of wrath, just as others. Kitu ya kwanza ambacho kila mtu hii ni spiritual life, tunaongea habari ya spiritual life, maisha ya kiroho. Kila mmoja huwa anaanza na kitu kinaitwa dead. You are dead. Ulikuwa umekufa. Bwana Yesu asifiwe. Na kufa si kumaanisha ya kwamba you are not breathing. Ni vizuri tujue kuna kifo cha kiroho. Na mwanadamu yeyote ambaye amezaliwa duniani anazaliwa akiwa mfu, a dead person, hana uzima. Hivyo ndivyo Paulo anaandika hapa, anasema mstari wa kwanza, mkumbuke ya kwamba you are dead in your trespasses, mlikuwa mmekufa katika hali ya kukosea na katika dhambi. That's who we were. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ambaye anazaliwa hapa duniani ako na hiyo kitu, they were dead. Kuzaliwa na kulia, kama vile madaktari wana test katoto kwa kukapiga ama kukainamisha, whatever the formula they use ili mtoto alie. Akilia hapa duniani huyo mtoto si kumaanisha ya kwamba ako hai, ni katoto kadogo lakini kamfu, kamutu kamekufa, na because of the sinful nature in us. Hallelujah. Kwa hivyo spiritual life lazima ianze hapo kwa kuelewa ya kwamba hakuna mtu katika dunia hii ako hai, lakini kuna vile Mungu huwa anatusaidia, anatuokoa, tunaanza kuitwa watu walio hai. Bwana Yesu atukuzwe. So the first things that or the first step mtu kuelewa spiritual life ni kujielewa ya kwamba ulikuwa umekufa ama wewe ni mfu. Hata saa hii kuna watu ninazungumzia and they are dead. They are dead in their trespasses and their sins. Kile kinafanyika tuitwe watu wamekufa ni kwa sababu ya dhambi ambazo ziko ndani yetu. Tangia wakati wa Adam na Eve, mwanadamu yeyote ambaye anazaliwa duniani hii anazaliwa akiwa mkosaji, akiwa mtu ambaye hajui njia ya uzima. Praise God. So hatua ya kwanza, you are dead. Na ni vizuri kujua kuna watu wanakula lakini wamekufa. Kuna watu wanazaa tutoto lakini wamekufa. Kuna watu wanaenda kazini lakini they are dead in their trespasses. Kwa hivyo spiritual life inaanza mtu akijielewa ya kwamba ingali nikiwa naishi katika dhambi zangu na makosa yangu, mimi ni mfu. Bwana Yesu atukuzwe. Hata kama uko na pesa, hata kama uko na gari, hata kama una nini, wewe Bible inasema umekufa. Na Paulo akiandikia kanisa hili aliwaonesha ya kwamba walikuwa wamekufa katika dhambi na makosa. So anybody who has not confessed their sins, hajakiri dhambi zake na hajakubali kuachana nazo hizo dhambi, mtu huyo kulingana na Mungu they are dead. Na ni hatari kuwa mtu ako hai lakini amekufa. Kuna kanisa moja Yesu alizungumzia in the book of Revelation, akawaambia mnaonekana ni kana kwamba mko hai lakini mumefanya nini? Mumekufa. So ukiendelea kukaa katika dhambi na kukosea, wewe Mungu anakuita mfu, dead, a dead man. So hatua ya kwanza ni kuelewa kila mtu ambaye anazaliwa duniani anazaliwa akiwa mtu ambaye amekufa. Haleluya. Ukiambia watu wengine hivyo watasema wewe acha mtumishi wa Mungu, achana hiyo habari. Lakini it is true. The Bible speaks the truth. So, but nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenyu. Hiyo ndivyo Kiswahili inasema. Ambazo tulikuwa tunaishi ndani yake tukifuata shetani, tukifuata tamaa za mwili. So kama una ingali unaendelea kufuata tamaa za mwili, wewe ni uko upande huo wa the people who are dead. Na jambo la pili, kwa sababu ya muda tulio nao, in the spiritual life, hiyo sio mwisho. Number two, you will be raised up. You can be raised up. Kitu ya kwanza, when you are dead, unahitaji kufufuliwa. Hallelujah. You are raised up. Na tutaendelea kusoma mstari wa 4 katika hii scripture, tuone ya kwamba, and then I go to John chapter 11. But God, who is rich in mercy, because of his great love with which he loved us. Verse 5. Even when you were dead in your trespasses, made us alive. Hallelujah. Made us alive. Kwa hivyo ukiwa umekufa unahitaji tu msaada wa Mungu ambao unaitwa Jesus Christ. Na Bible inasema mstari wa 4, kwa sababu ya huruma za Bwana. Verse 4. But God who is rich in mercy. Mungu ni mwingi sana wa huruma. Because of his great love, na upendo wake mkubwa juu ya maisha yetu ambao alitupenda nao, akatufufua. Asifiwe Bwana Yesu. So a dead person in sin, they need Jesus to raise them up from the dead. Hakuna mtu ana uwezo wa kujifufua. Hakuna mtu anaweza kujiletea the new life ambao tuko nayo. Is only by the mercies of God. Hallelujah. Naomba tuwe tunafurahia huruma za Bwana na rehema zake. Hizo ndio huwa zinafufua mtu. So number one, you are dead, but number two, you can be raised up. Unaweza kufufuliwa kutoka kwa kifo. Na si magic, na si kitu kingine, ni muujiza tu wa wokovu. It's only by the miracle of salvation through the mercies of God. Mkumbuke tunaongea habari ya our spiritual journey, our spiritual life. So wakati tulikuwa wakosaji na tumekufa katika dhambi, Mungu akatuhurumia, akatuhurumia tu kwa wingi wake wa rehema tu, rehema zake nyingi na upendo wake mwingi, akatuma mwana wake wa pekee anaitwa Jesus Christ ili aokoe kila mwanadamu na amfufue kutoka kwa wafu. Haleluya. Ukienda katika Yohana 11 utaangalia mstari wa 12, John chapter 11 and verse number 12, you will see ya kwamba Yesu ameenda na amepatiwa ripoti kuhusu kifo cha Lazaro. Then his disciples said, "Lord, if he sleeps he will get well." Hivi ndivyo walikuwa nafikiria. Yesu anasema Lazaro amelala. Lakini mstari wa 13, however Jesus spoke of his death, but they thought that he was speaking about Taking rest in sleep. Verse 14. Then Jesus said to them plainly, Lazarus is dead. Huyo ni mtu ambaye anazungumziwa pale, mtu ambaye ako kwenye dhambi. When Jesus looks at you, Yesu akikuangalia anasema plainly that you are dead. Mpaka wakati atafika kwenye mahali umelazwa kwenye kaburi yako akuite utoke. Haleluya. Hakuna mtu aliyekufa anaweza kujifufua. They just need the miracle and the mercies of God. Kwa hivyo he's saying he's dead. He's dead. This man is done. Wao wanafikiria ni kulala. Lakini Yesu anasema mtu huyu amekufa. Na Yesu alichukua siku nyingi, mnajua hii habari. Alichukua siku nyingi mpaka akaenda katika ile kaburi ya Lazaro. Verse 44. Let's look at verse 44. So if you are dead, you need Jesus to come to your tomb and raise you up. Hallelujah. Tunahitaji muujiza wa wokovu, muujiza wa kufufuliwa. Verse 44 inasema, and he who had died came out, bowed hand and foot with grave clothes, with his face wrapped with a cloth. Jesus said to him, loose him and let him go. Yesu ndiye alimuita. Mstari ambao uko hapo juu, verse 43, Yesu alimuita kutoka kwa kaburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Verse 43 inasema, when he had said these things, he cried with a loud voice, Lazarus, come out or come forth. Sauti ya Mungu ukiisikia, tunaisikia kupitia kwa Yesu Kristo akituita tutoke kaburini, mahali ambapo tumelaliwa na dhambi, mahali ambapo tumefunikwa na uchafu wa ulimwengu huu. The only voice ambayo inaweza kutoa mtu kwa dhambi zake na kifo chake ni sauti ya Yesu. Haleluya. Ndiye anafufua mtu. So number 2, you are raised up. Lazaro amefanya nini? Amefufuliwa. Amefufuliwa na Yesu. And then number 3 ni kukalishwa. Let's look at Ephesians. Let's go back to Ephesians chapter 2 verse 6. Hii ni kama safari, ni kama hatua, ni kama mambo ambayo huwa inatendeka mtu akiokoka ama katika safari ya kiroho. Umekufa, unafufuliwa. Amen. Ukifufuliwa unaketishwa. Bible inasema and raised us up. You can back up verse 5 kidogo. Verse 5 inasema, even when we were dead in our trespasses, he made us alive together with Christ. By grace you have been saved. Mstari wa 6 unasema, and raised us up together and made us sit together in the heavenly places in Christ Jesus. Hallelujah. Hatua ya tatu ama jambo la tatu linatendeka ni kuketishwa pamoja na Yesu. Unaketishwa pamoja na Yesu. Huwa nimeangalia miujiza yote ya wale watu walifufuliwa katika Biblia, wale watu walifufuka. Mule kijana wa mama ambaye alikuwa ile town ya 9, uangalie wote wale wamefufuliwa. Kuna kitu Yesu alikuwa anafanya. Wote akiwafufua alikuwa anasema waketishwe. Haleluya. Rest in the Lord. Unajua ukitoka katika ulimwengu ulikuwa umekufa katika dhambi, alafu ufufuliwe, unahitaji kuketishwa. Haleluya. Upumzike pamoja na Bwana. Na Bible inasema ya kwamba we are seated together in the heavenly places. Saa hii hata kama tuko hapa kanisani, tuko hapa Murang'a, Mukuyu, sisi tumekaa pamoja na Kristo. Hiyo ndio uzuri wetu. Bwana Yesu asifiwe. Na uzuri wako positionally, spiritually, we are not alone. Hatuko peke yetu. Mara nyingi mtu huyu anajihisi niko peke yangu, mambo imenisonga sana, kuna mambo mengi imenizunguka. But I want to assure you spiritually, hii ni habari ya kiroho. Spiritually you are seated together in the heavenly places. Hauko peke yako. Mungu ako na wewe. You may not feel it, you may not see as if it is true, lakini yako pamoja na wewe. Haleluya. Maisha ya kiroho sio maisha ya kimwili. Na watu wengi wanatafsiri vitu za kiroho na kimwili sana. They are very carnal. Watu ambao ni very carnal. Sasa anasema ukiuliza uko wapi?
Unasema niko Mukuyu. Lakini Mungu akiuliza uko wapi? Umekaa pamoja na yeye in the heavenly places. Hallelujah. Kwa hivyo hapo ndio sasa ningependa tuelewe kidogo kabla niende zile hatua zingine mbili, ya kwamba Mkristo katika safari yake ya kiroho lazima agundue ya kwamba hata kama tuko hapa duniani miaka kadhaa, hata kama tunafanya kazi na watu wengine, hata kama tuna interact, lakini position yetu katika ulimwengu wa roho, we are untouchable. Amen. We are seated. He has and made us sit together in the heavenly places in Christ Jesus. So ukifufuliwa, kiti chako kinabadilishwa sasa. Nyumba yako inabadilishwa. Unatoka kuwa mtu wa kawaida hapa duniani, katika ulimwengu wa roho unajulikana na unakaa pamoja na Kristo. Haleluya. Kwa hivyo sioni haja ya kuogopa mapepo na demons. If you have the right belief, kama unaamini mambo ambayo iko sawa, utashinda katika jina la Yesu. Kama tumekalishwa pamoja na Kristo, ni pepo gani itakaribia Kristo? Haleluya. Ni pepo gani itakaribia Bwana Yesu? Hakuna. Ati tumekalishwa pamoja na yeye katika ulimwengu wa roho. Hata unapoomba, ni vizuri kuomba na hiyo mawazo. Japo kwa wakati mwingine mawazo yetu haikamati vitu za kiroho. Omba na hiyo wazo that I am seated together in the heavenly places. So hizi ni vitu zile huwa zinatendeka kwa mtu ambaye anatembea katika ulimwengu wa roho na anaelewa their spiritual journey. So we are seated together with Christ, or seated together in the heavenly places. Mungu akakuinua hivi, akakuketisha hapo. That is your position. Amen. That is your position in Jesus' name. Ya kwamba wewe hata kama uko Mukuyu Kenya, uko Murang'a Kenya, uko wherever you are, ukumbuke Mungu amekuketisha pamoja na Kristo. And so there is no harm, there is no fear, there is no intimidation ya ule muovu. Ni vizuri kukumbuka Mungu ametuinua na ametuweka pamoja na Kristo. Bwana Yesu atukuzwe. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. So wewe mahali umeketi, umeketi pamoja na Kristo. Na kwa hivyo akiwa Yesu ndiye our big brother, the firstborn among the dead, ni kumaanisha ya kwamba your battles are won and victory is yours in Jesus' name. Hallelujah. Usiwe na wasiwasi, amini. Amini ya kwamba imetendeka katika jina la Bwana. And then the other thing ni ya kwamba there is feasting. Katika ulimwengu wa roho hii safari iko na feasting, sherehe. Sherehe ya kula, kusherehekea. Bwana Yesu atukuzwe. Watu wote ambao walifufuliwa, usome tu hizo story. Yesu alikuwa anasema na wapatiwe kitu ya kufanya nini? Ya kula. Alimpeana mtoto kwa mama yake akasema, mpatie kitu ya kula. Kwa hiyo tumeketishwa pamoja na Kristo, lakini pia kuna feasting. I think watu wengi when they are alive, wameinuliwa na Yesu, wameokolewa, wameketi pale, hawakumbuki ya kwamba kuna kitu kinaitwa feasting. Tunaketi na yeye kila wakati, tunashiriki na yeye. Hajatuacha tuende na njaa. Ukitaka kuwa na njaa ama ukiwa na njaa ya kiroho, ni wewe mwenyewe umesababisha. There is feasting. Bwana Yesu asifiwe. Anybody, hebu tuangalie hata yule kijana alikuwa anaitwa the prodigal son aliporudi nyumbani, because that is a parable of lostness. Ni parable ya mtu ambaye alikuwa amepotea. Luke 15 verse 23. Hallelujah. Nasema hallelujah. Inasema hivi Luke, and bring the fattened calf here and kill it, and let us eat and be merry. Verse 24. What is the reason? For this son of mine was dead and is alive again. He was lost and is found. And they began to be merry. Mtu yoyote akiokoka, unajua siku hizi watu wakati tulikuwa tunaokoka, mtu angeokoka ungesikia duru kanisani. Siku hizi hata mtu anaokoka watu wanasema, no sawa, hata tuone, wacha tuone. Sisi tumekuwa kwa hii game kwa muda mrefu. Hakuna ile excitement. But there should be merry. There should be feasting. Bwana Yesu asifiwe. Kuwe kuna furaha. Na huyu mtu na yeye ajifundishe kuwa anaketi chini, anakula pamoja na Yesu. Biblia inasema Yesu akibisha mlango wa moyo wako. Hii yote ni habari ya wokovu. Yesu akibisha mlango wa moyo wako, ufungue. Kitu cha kwanza Biblia inasema ya kwamba utaketi na yeye na utakula na yeye. Hallelujah. Yani you will have fellowship. Hii ni spiritual journey. Maisha ya mtu ya kiroho lazima kuwe kuna feasting, lazima kuwe kuna fellowship. So mzee anaona mtoto wake amerudi nyumbani, anasema leta ile dama imenona, wacha kuwe kuna sherehe. Ikachinjwa, ikatolewa, kukawa na sherehe, kwa sababu huyu alikuwa amekufa, sasa ako wapi? Ako hai. Sijui furaha ilienda wapi. Hii mambo yote inamaanisha kuwa na ushirika wa neno la Bwana, kuwa na ushirika na maombi, kuwa na ushirika na wapendo wa Bwana, church fellowship, the way we gather together. Mambo haya yote ni feasting. Amen. Singing together, dancing together, celebrating the things of God together. Kwa hivyo katika spiritual life kuna feasting, kuna kufurahia, kuna kuenjoy, there is making merry. Mtu akifufuka atoke kwa wafu, let me tell you, it is not a joke. Lakini sisi tumechukua kwanza, mtu akiokoka na uone ni kama haumuelewi sana. Kwanza akiwa mlevi, watu wasema ai, leke tuone, wacha tuone. Yaani ile furaha ilienda wapi? There's no merry. There is no that excitement. There is no that joy. Lakini ningependa nikwambie, kama umepoteza furaha yako jioni ya leo, let it come back to you in Jesus' name. The joy of the Lord is our strength. Amen. Lazima kuwe kuna feasting. Siku hizi vile watu wanaimbia Mungu, vile watu wana dance, vile watu wana soma neno, vile watu wanaomba, ni kama ile feasting iliondoka. Lakini ukiokoka, if you are really, kama umefufuliwa kabisa, wacha nitumie hiyo neno kabisa. If you are really dead and now you are alive, your life must change. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Luka 7, Luka 7 mstari wa 12. Nataka tu kuwaonyesha ya kwamba there was a lot of feasting. Luke 7 verse 12. Hii kijana, and when he had come near the gate of the city, behold, a dead man. This was a dead man. Hii yote story is a dead people. Dead people. A dead man was being carried out, the only son of his mother. And she was a widow. And a large crowd from the city was with her. Hii ni story ya mtu ambaye amekufa. Wacha tuone kile kilitendeka. When the Lord saw her, he had compassion on her and said to her, do not weep. Kwa nini? Niko na muujiza. Kuna kitu nitafanya hapa. Then he came and touched the open coffin, and those who carried him stood still. And he said, young man, I say to you, arise. Aya, arise. So he who was dead sat up. Unaona kuna kukaa. Hizi scriptures zinazungumza kuna kukaa. He sat up and began to speak, and he presented him to his mother. Version nyingine inasema ya kwamba wakasema apatiwe kakitu akule. Angalia Mark chapter 5. Mark chapter 5 and verse 43. Nataka tu mfuate hii muone spiritual life vile iko. Ukifufuliwa, Mungu anahakikisha ya kwamba sasa wewe uko na uzima, umeketi pamoja na yeye. But he commanded them strictly that no one should know it, and said that something should be given to her to eat. Haya, naye amefufuliwa tena. Na Yesu anasema apatiwe kitu ya kufanya nini? Ya kula. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu kuna feasting. Ukifufuliwa utoke kwa wafu, lazima ujifundishe kufurahia katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kama wokovu wako umekosa ile mshamo, the taste, then utachoka sana kanisani. Mimi naweza kuambia watu hivyo, utachoka sana. Kama unaombaga Mungu tu na ni kama duty. Unajua duty? Nimeenda tu kanisani niombe. Yaani hauna ile furaha ya kufanya kazi ya Bwana, then utachoka. Hata watu wengine wanaweza kurudi nyuma.
Kama unaendaga ushirika wa kanisa kama vile tumekuja hapa, ni kama kujaza ile ya shule ilikuwa inaitwa roll call, utachoka. Hata unaweza kupiga reverse, useme wacha kwanza niende nikakunywe karofu kidogo na bia, alafu nirudi niwakute wakiendelea. Lazima ujifurahishe katika Bwana. There is feasting. Praise God. Kuna kufurahia, kuna kuburudika, kwa sababu ulikuwa umekufa, sasa uko uhai na umeweza kufufuliwa kutoka kwa kifo. Bwana Yesu atukuzwe. So all these scriptures. So watu wengi wamechoka. Naomba tupate revival katika jina la Yesu. Watu wengine wamepoteza moto wa kushirika, moto wa maombi. Hawana ile furaha ya wokovu. Hakuna feasting. Watu wengi wako katika ile kunungunika na kuchoka na kusema kazi ya Mungu ni gumu, wokovu sijui iko na nini. Ukikaa hapo hautaona furaha. Lazima kujua ya kwamba kuna katika spiritual life there is feasting, there is joy. Amen. And then wacha niseme hii hatua ya mwisho ni testifying. Kutestify. Look at Ephesians chapter 2. Ephesians chapter 2 and verse 10. Bible inasema katika hii Waefeso, for we are his workmanship, created in Christ Jesus for good works, which God prepared beforehand that we should walk in them. Ukishafufuliwa, kama ulikuwa umekufa katika dhambi, Mungu akupatie feasting. Hasa kile kina hatua naweza kusema ndio ya mwisho ni hatua ya kushuhudia habari za Yesu. Amen. Ulikuwa umekufa ukafufuliwa. Mungu amekuketisha pamoja na nani? Na Kristo. Kama umeona wema wa Bwana, if you have seen the goodness of the Lord, hauwezi kunyamaza. Uzuri wa Bwana ulioonja hauwezi kunyamaza nao. Haleluya. Watu wale Yesu alitendea miujiza wengi walikuwa wanaenda. Kwa mfano, mama Msamaria alipotendewa muujiza, alienda kwa kijiji kizima akiambia watu, njooni muone, njooni muone mtu. Unajua alikuwa amekufa, macho yake ilikuwa imefungikana ya kiroho, hakuwa anaona vitu katika. Unajua ni vizuri watu wengine wa Mungu hawaoni vitu sasa, ya kwamba Mungu ako na mpango na maisha yao kila wakati. It's good to know that God has a plan for you. Hakukuokoa tu bure. Haleluya. Alikuokoa ushuhudie matendo yake. Bwana Yesu asifiwe. Everything that you do in your life should testify of the goodness of the Lord. Mama anaambia watu, njooni muone mwanaume. Njooni. Njooni, ameniambia habari zangu zote. Ameniambia kila kitu. Hiyo ni John chapter 4. Ameniambia kila kitu. Kila kitu kuhusu maisha yangu. She is testifying of the goodness of the Lord. Kama wewe ni mtu spiritual na maisha yako imebadilishwa na Yesu, hauwezi kunyamaza kuambia watu kile wewe umeonja. David alisema sitakufa, nitaishi. Na akaweka caveat, akasema ili niweze kushuhudia watu wema wa nani? Wema wa Bwana. Ikiwa Mungu amekupatia uhai, ikiwa Mungu amekupatia maisha, kumbuka wewe sasa ni ambassador. Wewe ni mtendakazi pamoja na Mungu. Mungu amekuumba na amekupatia uzima ukatangazie watu wengine kuhusu wema wake. Bwana asifiwe. Nafikiria watu wengi wokovu wao huko stero. Mnajua stero? Umeganda. Ako alive, ni kweli. Alikuwa amekufa na ako amekaa pamoja na Kristo mbinguni. Hata feasting ako nayo. Lakini watu wengine habari ikifika kwao, hapo ndio mwisho. Message ikifika ni kama wale watu wako na, mnajua kuna watu wanakutazama hata kuna wengine wanaangalia hii Facebook yetu. Anaangalia hata halaiki. Ni kama yeye ni CCTV. Tafadhali mulaiki hiyo page katika jina la Yesu. Na ukomenti kitu. Kuna watu wanapitia tu. Anaangalia ni kama CCTV. Akishika habari hiyo inafika na yeye. Hawezi kushare na mtu, hawezi kuambia mtu anything, ananyamaza. Haikwendi hivyo. Wakati watu walipata habari za Mungu all over the scriptures na wakaona ukuu wa Bwana, watu wengi walienda wakishuhudia, wakizungumza kile Mungu amefanya na maisha yao. Kama watu wa kanisa wangekuwa wanashuhudia matendo ya Bwana na kusema ukuu wake, I tell you, dunia ingekuwa mahali pengine tofauti. Usinyamaze na ushuhuda. Bwana asifiwe.
Usinyamaze na kile Mungu amekufanyia. Usinyamaze matendo ya Bwana. Mungu akikutendea jambo, especially jambo la wokovu, usinyamaze nalo. Bible inasema walimshinda shetani kwa ushuhuda wa midomo yao. Amen. Ushuhuda ni kutestify. So Bible inasema Mungu akawaokoa, akawatoa kwenye dhambi, akawainua, akawaketisha pamoja na Kristo, ili for we are his workmanship. Hakuwa anafanya hiyo kazi yote ikiwa kazi bure. Alikuwa anatafuta wafanyikazi, watu wataenda kushuhudia kile Mungu amewafanyia. Na Yesu alikuwa na strategy. Anytime angefanyia mtu muujiza, alikuwa anamwambia unyamaze, usiseme umetendewa hii. Na watu wengi, maana because they were feasting, they were excited. Walikuwa na great joy. Bible inasema walikuwa wanaenda wanaambia wengine, mimi nawachaji katika jina la Yesu. If you love the Lord, go and testify. Amen. Kama umeokolewa kwa kweli, hauwezi kunyamaza na habari za Bwana. Hauwezi kuzifungia. Jeremiah alisema ni kama moto. He said ni kama nasikia moto kwenye mifupa yangu. Alipopata habari ya Bwana, it was like a fire in his bones. Anasikia kuna vitu zinamchoma. Akaenda kuambia watu kile Mungu amemfanyia. So wapendwa, jioni ya leo nilikuwa naangalia scriptures na nikahisi ya kwamba ni vizuri tushare habari hizo, ya kwamba Mungu akikutendea muujiza wa kukuokoa, Mungu akikuketisha pamoja na Kristo, ni vizuri kushuhudia matendo ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tell others about Christ. Tell others kile kimefanyika katika maisha yako, kama kuna change. I think watu wengi wanafunika mwangaza waliopewa na Mungu, wanachukua ile bucket kubwa, wanafunika kamshumaa kadogo kanazima. Shuhudia habari za Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Your spiritual life iko na hayo mambo matano. Jambo la kwanza, you are dead. Mungu akakufufua. Alipokufufua hakukuacha tu hapo, akakuweka position ya security, akakuwekea mahali ambapo you cannot be touched by demons. Hakuna mtu anaweza kukunyang'anya wokovu. Hakuna mtu anaweza kupigana na wewe akushinde. Hiyo ndiyo benefit ya wokovu. Tumekalishwa pamoja na Kristo. Mimi nilikuwa nafikiria mchana, how many threats do we have? Hata kama hauzioni, ni nyingi. Haleluya. Ni mapepo mangapi ambayo inazunguka kwenye hewa hii lakini haitupati? Ni vita gani ambayo tuko nayo? Ni kubwa. Majeshi wa angani wamejipanga, lakini tumeketishwa pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Demons, mimi nafikiria kuna watu wakikufa tutajua mbinguni kile kiliwaua. Kama mtu mwingine aliniambia kwamba siku hizi ana fly. Unajua ukiona ukifly ni kama kuku ama mwewe, ujue uchawi, kuna uchawi hapo area hiyo. Maana ukianguka ni spiritual. Ukianguka ugonge miti utakufa. Sasa kuna watu wengine wataanguka wakufe. Sasa hatutajua walikufa namna gani. Tukienda mbinguni tutaonyeshwa ni wachawi waliwaua. Wengine wananyongwa na kitu usiku, wanawekewa kidole, ananyongwa haongei na amekufa. Ananyongwa kabisa, ni spiritual. I tell you we are seated together. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umekaa pamoja na ndio unaona, if you know that, hautaogopa mchawi, hautaogopa waganga. Utakuwa unasema mimi nimekaa pamoja na nani? Na Kristo. Kristo wako hapa, mimi niko hapa. Jaribu kuniguza. Hiyo ni maisha ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama unaonaga uko peke yako, na wewe unaamini nguvu zako, hii dunia ni ngumu, itakuwa gumu. Sasa huyo alikuwa ananiambia ana fly na anaanguka juu ya miti, alafu yeye mwenyewe anashuka. Akishuka anajikuta kwa kitanda, na akianguka kwa mto ama kwa bahari, si anaenda akiendaga, anapigwa kichwa na ni roho, ni uchawi iko area hiyo, kuna witchcraft katika hiyo sehemu. Bwana Yesu asifiwe. We are seated together. Hakuna danger inaweza kukukamata wewe katika jina la Yesu. Bwana Yesu atukuzwe. Alafu Mungu anatupatia times of rejoicing. Rejoicing the Lord, feasting.
Watu wengi hawakuli neno la Bwana, wengine hawataki ushirika, watu wengine wanasema makanisa yote imejaa hypocrites, sitaki kanisa lolote kwenda, iko na wanafiki. Sasa sisi watu wanaendelea wakireduce moto, wakireduce fire, wakireduce furaha ya Bwana. Haleluya. Kuna feasting. Ukiokoka kuna feasting. Kanisa sio watu wale boring, ati watu wale wameko kanisani ni wale wako na uso mrefu, wameboeka na mashida nyingi. Hapana, hapana, hapana. Kuna furaha. Haleluya. Kuna furaha kuitanishwa na Yesu. And then usinyamaze na habari za nani? Za Mungu. If you have that fire in you, maisha yako itakuwa maisha mazuri. Otherwise utaboeka sana. Kama hauambii watu habari ya Mungu, sasa unawaambia habari gani? You can share the good news. You can testify of the goodness of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki. Na kwa hivyo kama ulikuwa umekufa, ukumbuke ya kwamba uko hai. Hiyo ni kujiuliza, uliacha dhambi? Uliacha makosa? Kama uliacha dhambi, uko hai. Haleluya. Ulikuwa umekufa lakini uko hai. Yesu akafanya nini? Akakufufua. Kwa huruma zake tu. Akakufufua tu. Akakupenda. Kuna kitu huwa narudia kwa kuuliza watu. Sisi tunafanyaga dhambi mara ngapi? Si ni mara nyingi? Unajua watu wa Mungu wasakai kusema wanafanyaga. Ziko nyingi. Tangu uokoke kuna vita nyingi umepigana. Kuna kushikwa na shetani katika sehemu nyingi za maisha yako. Lakini shetani alifanya dhambi mara moja. Akateremshwa na malaika wake. Only once. Sisi tumepewa huruma. Inua mkono wako useme nimehurumiwa. Hallelujah. Unafanya nyingi lakini Mungu anakuhurumia because of his mercies. Huruma zake. Malaika walifanya mara moja na shetani wakawekwa kwenye minyororo. Wewe unafanya nyingi, ni huruma za Bwana zinafanya uwe hai. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo akakukalisha pamoja na Kristo. Anafanya tuburudike kila siku. Naomba mu enjoy your salvation. Enjoy your salvation. Kama uko ndani ya Yesu, furahia. Amen. Furahia. Wacha kuishi kama mtu ambaye kila wakati ni machungu. Ni kama Yesu alikuokoa akutese. Kuna feasting. Haukuokoka akutese. Alikuokoa ujifurahishe ndani yake. Asifiwe Bwana Yesu. Ninaye Yesu ninaburudika. Kuna mwimbaji aliimba hivyo. Jemedari wangu nitafanya nini? Nitashinda vita. Zote zinaenda pamoja. Vita iko lakini niko na jemedari. Nimekaa karibu na yeye. Asifiwe Bwana Yesu. Na kwa hivyo mimi naburudika. Kwa hivyo testify also about Jesus. Amina. Ambia watu kuhusu Kristo. Ambia watu kuhusu wokovu wa Bwana. Wacha watu wajue Mungu yuko. Mungu anafanya. Mungu anabadilisha. Kama alikubadilisha, anaweza badilisha watu wengine. Asifiwe Bwana. Naomba tumalizie hii service. Simama tu tuombe. In Jesus name.